ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أنه بلغ الرسالة أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات ربي وتسليماته عليه. إخواني، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العلي العظيم. Watukufu wa Kiislamu, hatuna budi isipokuwa kumshukuru Allah Jalla Jalal, Allah ambaye ametukutanisha katika majalis miongoni mwa majalis matukufu. Si ujanja wetu wala si nguvu zetu, bali ni maamuzi yake Allah Tabaraka wa Taala. Lakini vile vile turudishe tena shukrani kwa Allah kwa kutupa uhai tukiwa ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mmoja analijua lengo la Ramadhani, hata kama ni kwa kiasi kidogo, lakini anajua. Tumwombe Allah atupe nguvu na atuwezeshe kuifunga hii Ramadhani inavyopasa, lakini na aweze kutupa yale aliyoyaahidi. Ndugu zangu katika imani, Allah akituwafikisha insha Allah, hutuba yetu ya leo inasomeka na anwani isemayo al-istidadu lilmauti, al-istidadu lilmauti, kujiandaa na umauti. Ndugu yangu Muislamu, al-mautu nihayatu kullu hayyin makhluq, umauti ndio mwisho wa kila kilichoumbwa. Kila kilichoumbwa lazima mwisho wake ni kufa. Kama kilivyokuwa kabla hakijakuwepo, na basi baada ya kuwepo lazima kitaondoka, na ndio itakuwa ndio mwisho wake. Ndugu yangu Muislamu, katika kujiandaa na umauti, ili halichagui mkubwa, halichagui mtawala, halichagui mtawaliwa, na wala halichagui mke wala mume, na pia halichagui muda wala saa. Lazima kila mmoja ajiandae na umauti, kwa sababu innal mauta yati baghtatan, mshairi asema hakika ya umauti unakuja ghafla. Na Allah anatuambia wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika yaumul wa'id, umauti haukimbiliki. Tupo ndani ya Ramadhani, tusije tukajisahau tukawa tunafunga Ramadhani, tusije tukausahau umauti. Utakuchukua ndani ya funga yako, utakuchukua ndani ya swala yako, utakuchukua ndani ya shughuli zako unazozifanya. Lazima tujiandae na mauti. Na kujiandaa na mauti, yapo mambo kadhaa ya kuweza kujiandaa kweli na umauti. Tusiseme tukujiandaa na mauti halafu tukawa kama wanyama wanaokula majani, wala wanachinjwa wala hawana habari. Lazima tunapojiandaa na mauti.
Tuzingatie mambo anuwai. Kwa muda wetu mfupi nitajaribu kutaja machache. Mada yetu ni kujiandaa na umauti. Vipi tujiandae na umauti? Jambo la kwanza la kujiandaa na umauti, kwanza fi'l alkhairat, kujibidiisha kufanya mambo mema. Lazima ujitahidi, lazima ujitahidi kufanya amali njema ambazo Allah anaziridhia. Acha amali mbaya, jipendekeze kwa Allah kwa kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa kujipinda, kwa maana kujipinda kufanya amali njema. Na ukiwa unatarajia kukutana na Allah siku moja, basi lazima ujipinde, lazima ujipinde kufanya amali njema. Ushahidi, Allah anasema waman kana yarju liqaa rabbih, yule yeyote anayehakikisha kwamba atakutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na afanye matendo mazuri, afanye matendo mazuri. Yule anaye hakika ya kwamba mimi nitakutana na Allah, basi lazima afanye matendo mazuri. Ndugu Muislamu, ikiwa kweli unatarajia kukutana na Allah na kweli unajiandaa na mauti, hakuna namna ya kujishughulisha na kazi mbovu, hakuna namna ya kujishughulisha na matendo mabaya. Jambo la pili la kujiandaa na mauti, ndugu wangu Muislamu, i'adatul amanati ila ahliha, lazima urejeshe amana za watu. Wewe kama unahakikisha utakufa, umauti unakuja ghafla, lazima uhakikishe unarejesha amana za watu, amana ulizokuwa nazo, amana ulizokabidhiwa, amana uliotumwa uipeleke kwa watu fulani, lazima uirejeshe kwa watu fulani. Allah anatuambia inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah anakuamrisheni murejeshe amana kwa wenyewe. Tusisubiri kushakufa watu wakaja tafutana, turejeshe amana za watu ambazo tumebebeshwa. Jambo jingine la kujiandaa na mauti, dafu duyun, lazima tulipe madeni ya watu. Lazima una deni la mtu, una deni la watu, hakikisha deni lake umelilipa, hakikisha deni hilo umelitoa kwa njia unayojua wewe, na kama huna uwezo muombe Allah atakuwezesha na utekeleze deni la watu. Usikae mpaka mauti umekuchukua unakufa na madeni ya watu, mengine hayajulikani, mengine hayapatikani, na mwisho kuto kupatikana ni kwenda kuadhibiwa kwa wewe uliyetangulia mbele ya Allah kwa sababu ya madeni. Hata kama ni senti moja tu, wakati ni deni lazima ukalilipe. Na tunaambiwa siku nyingi, hasa wakati ambapo jeneza liko mbele yetu, anasimama mmoja kati ya mashekhe anatuambia, yule anayemdai basi asimame hapa mbele, mwingine haji. Wewe unadai, yeye aliyetangulia ndiye anayedai. Utafanyaje? Utajua ni kiasi gani? Lazima kama jiandaa na mauti uhakikishe umelipa deni la watu. Jambo jingine, tarku dhulma, uache kudhulumu. Kana kwamba unajua wewe utakufa, basi lazima uache dhulma. Inna dhulma inna shirka la dhulmun adhim. Allah asema hakika ushirikina ni katika dhulma kubwa mno, na Allah anasamehe madhambi kwa mja, madhambi yote anasamehe isipokuwa dhambi ya shirki. Inna shirka la dhulmun adhim la yaghfiru dhunuba, au Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hamsamehe anayemshirikisha. Hii ni katika dhulma uliofanya wewe na Allah tabaraka wa taala. Umemfanyia Allah dhulma. Allah amekuagiza maamrisho yake uyafanye, tekeleza ahadi, usifanye hivi, wewe unakwenda kinyume, bila shaka umemdhulumu Allah tabaraka wa taala. Lazima urejeshe, uache dhulma, usidhulumu mtu, hata kama ni mgonjwa, ana haki yake yule, mfanyie, na Umpe. Lakini iwapo unatarajia kwamba wewe utakufa, kama hautarajii kufa basi endelea, lakini kama unahakikisha mimi nitakufa, basi usidhulumu. Hiyo ni dhuluma kati ya Allah na wewe, lakini pia unadhulumu ndugu yako Muislamu haki yake, haki yake imfike. Wewe unafanya shughuli zako na unafanya matendo yako, uhakikishe kwamba ile haki yake haikumfika. Ujue Allah hasamehe na atakujibu na atakulipa. Jambo la mwisho la kujiandaa na mauti ni kusameheana, ni kusameheana Waislamu. Jambo hili la kusameheana limekuwa ni gumu mno kwa baadhi yetu. Jambo hili la kusameheana limekuwa ni sugu mno. Sio rahisi kwa mtu kwenda kwa ndugu yake akamwambia nimekufanyia jambo fulani, naomba unisamehe. Sio rahisi, lakini lazima liwe rahisi, hata kama ni gumu, hata kama ni zito, nenda kamsamehe ndugu yako Muislamu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah jalla jalal. Walillahi mathalul a'la, Allah ndiye mfano wa juu. Allah hana mfanano, Allah hana mfanano wa chochote na yoyote, lakini tunapomfanyia Allah madhambi, makosa mbalimbali makubwa na madogo, usiku na mchana, ya siri na dhahiri, anafika pahala Allah anatusamehe. Riwaya imekuja ikisema kwamba yoyote atakayekufa au akakutana na Allah hata kama amejaa madhambi kutoka ardhini mpaka mbinguni, basi Allah asema atamsamehe wala hajali. Hadithi al-Qudusi, atamsamehe wala hajali. Lazima tutubie kwa Allah, lazima tuombe istighfari kwa Allah jalla jalal. Kwa nini? Ametuahidi ya kwamba atatusamehe. Asema, e Muhammad, waambie waja wangu wale waliopindukia katika madhambi, la taqnatu min rahmatillah, wasikate rehma, wasikate tamaa kutokana na msamaha kutoka kwa Allah. Kwa nini? Allah anasamehe, anasamehe madhambi yote. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Je, sasa mimi na wewe, ndugu yako amekujia msamehe, ndugu yako anataka kusamehewa na unaweza kumkatalia? Kama ni muumini wa kweli, bila shaka huwezi kumkatalia. Allah anatueleza sifa za waumini wa kweli kabisa. Moja ni hiyo, wanapofanya kosa wako chini na wanatoa msamaha kwa wanaowakosea. Allah anatuambia khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin, hebu kuwa msamehevu, samehe. Ukishasamehe tekeleza au amrisha watu wafanye mema, na achana na mambo yasiyofaa, achana na mambo ambayo hayaingia akilini. Khudhil afwa wa'mur bil urfi, kuwa msamehevu. Tusisubirini ndugu zangu Waislamu, mwenzetu ameshatangulia, tukaja kaa mbele hapa tukasema tusameheane. Tusidanganyane, tusidanganyane. Wewe utasamehe yule kule, yule kule, jalia wako anayojuzisha kama naye tayari atakusamehe, una hakika. Hili jamani ni zito mno. Tuchukueni msamaha. Mola ametuambia tusameheane kabla ya kufa. Khudhil afwa, bimaana tupo hai, msamehe ndugu yako. Nao uliokosea nenda kwa msamaha, nao uliokosewa basi kubali kumsamehe. Tusisubiri tusi tayari lipo mbele tukaambiana kwamba tusameheane. Bado kama ni wa kweli unatarajia kukutana na Allah, lazima ujiandae na mauti katika njia nyingi za kujiandaa na mauti kama hizo tano tulizokuzitaja. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim.
والله تبارك وتعالى يقول: وإذا قرئ المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
وقال عز من قائل: وإذا قرأت القرآن فاستعذ الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ikhwani, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Muislamu, katika kujiandaa na mauti, jibidiishe uweze kuyafanya yafuatayo. Tulisema ufanye matendo mema, urejeshe amana kwa wenyewe, lakini pia utekeleze madeni, acha dhulma, na mwisho uwe msamehevu. Itakuwa bila shaka na umejiandaa kwa ajili ya umauti. Fattaqullaha ya ibadallah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin faqad amarakum Allahu alayhi bisalatu wassalam fi muhkam kitabil aziz hakim wa bada bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-qudsi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Allahumma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma alayhi salatu wassalam fi muhkam kitabil aziz hakim wa bada bi nafsi wa thanna bil malaikati al-qudsi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa shafi'il umma adada ma hata bihi kitabuka wa dhamma khususan minhum dhal asr al-ariq amir bin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala an-natiq bis-thawab amir bin sayyidina Abu Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ala ansar jami al-Quran sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa ala sayyidina al-ghalib imam al-mashariq wal magharib sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma irfa' 'anna al-ghala wal bala waz-zina waz-zalazil wa su'a al-fitan ma dhahara minha wa ma batan, ma dhahara minha ma batan min baladina hadha khassa wa an jami' bilad al-muslimina ma'a al-qura innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa ala kalimati al-haqq wa din ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un mujibud da'awat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila al-karima yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.